الحمد لله رب العالمين.
Sasa inshallah baada ya harusi tutaendelea na darasa. Wewe acha kumdanganya mtu wewe. Hamna darasa baada ya harusi. Baada ya harusi kuna maandalizi ya mazungumzo ya kufurahia darasa yenu ya harusi mlioifanya. Khalas. Ukimaliza unalala kugeukia huku na unalala kugeukia huku, mnaamka alfajiri. Sasa lazima kuna tabia tuko nazo sisi kwamba mke wangu mimi shekhe, mke wangu hana lazima ya kwenda darasa. Kwa sababu mimi pia nitamfundisha mke wangu nyumbani. Wajua pia mwanamke akiwa nje na wewe hujamuoa anakusikia sana kama shekhe. Ukishamuoa kwake wewe sio shekhe, wewe ni mme. Hilo ndio ulijue kwamba mimi kwa huyu mwanamke sio shekhe, mimi ni mme. Kwa hiyo kuna kipindi ile tabia ya kike inamjia na ule wivu wa kike utamjia, haelewi alif wala ba, haelewi. Ushamuudhi, leo sisomi, njoo ukae chini hapa, nina kazi namalizia, acha upuuzi, mimi nimetoka huko nimekufuata wewe nikusomeshe, nitakwenda darasa bana, watoto wananisumbua, mwingine yule kule anaumwa, sasa nitampeleka hospitali saa ngapi? Darasa imekwisha. Mkishaanza kuzozana darasa haiendi tena. Wanawake hawa jamani hawa. Haya bwana, tutasoma kesho. Mmesoma siku hiyo? Sishapita hiyo. Lakini wale walikuwa darasani wamesoma hawajasoma? Wamesoma. Sasa unaweza kuwa na kipindi nyumbani kwako kweli na mkeo kwa wiki mara moja, kwa mwezi mara moja. Hii haiwezi kukosekana, ipo tu. Lakini lazima huyu mke wako aingie darasani kwa sababu anasumbua tu, ni mwanamke huyu. Kile kitabia cha kike kitamjia tu. Kama kilitokea kwa wake wa mtume itakuwa kwa mke wako. Kwa wake zetu sisi ni zaidi. Na bahati mbaya wake zetu wanaishi kwenye mitandao. Wanajua vitu vingi wewe huvijui. Wewe kwanza huna muda, muda mwingi umeshughulishwa na mambo. Ukishika simu kama kina sisi, ukisoma message ya asubuhi mpaka usiku, au sio? Yeye mwenzako akimaliza kupika yuko kwenye simu. Yuko kwenye kupika na simu yuko nayo mkononi. Anasoma huku na huku. Alafu huyu mtu asiingie darasani, hawezi kuwa salama. Kwa lazima wake zetu wasome ili waweze kuwasimamia watoto wetu.
Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Illa lahu.